But of course mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo tupo kwenye usiku wa tuzo na moja kati ya watu ambao wanahusika na tuzo hizi ndo kama hawa hapa wanavyowaona. Tuko na Niva bwana.
Ah, tunavyosemanisha.
Yeah, na ni moja kati ya watu ambao wamekuja kwenye usiku huu wa tuzo. Bana, ukiniangalia juu hadi chini imevalishwa na Sharobaro wa Instagram ambaye anapatikana Magomeni kanisani. Ukifika tu pale, ukiingia hivi mkono wa kulia utaona bango kubwa limeandika Sharobaro wa Instagram. Mwambie anahitaji kuvaa nguo alizovaa Kendrick. Afu mambo yanakuwa nyama kaka, vipi?
Sasa mimi veshona nani?
Sijui ni
Niambie ndugu yangu.
kama bana, hatuonani siku nyingi.
Kama dawa. Yeah.
Harakati za maisha, ni uandaaji wa kazi ndo unasababisha tusionane mara kwa mara kama zamani.
Harakati tu black movement za mtu mweusi, basi lazima kutokuonana ni kawaida kwa sababu mambo ni mengi sana, na kama hivyo Bejes imenibana. Ni balozi wa Bejes pia ni mtu ambaye mimi nafanya sana kazi zangu mikoani huko. Ya Mbeya, Chunya, Songwe, Roho.
Hongera kwanza kwa kupata ubalozi wa Bejes.
Bejes, yeah.
Ni kitu kikubwa sana. I don't know kama ni endorsement yako ya kwanza au ni endorsement ulishawahi kupata endorsement kubwa kuliko hiyo.
Ile ndo ya kwanza afu ndo kubwa.
Movie vipi Niva?
Movie mimi nishaacha kushoot.
Kwa nini?
Nishaacha.
Kwa nini umeacha?
Nilikuwa nimeacha kwa sababu ya kulingana na sinema ambazo zinazofanyika sio vile ambavyo mimi nataka zifanyike. Lakini sasa hivi pia Azam TV na DStv naona kama vile wanataka kunirudisha kulingana na vile vigezo ambavyo wao wamezisema, na mimi nimeona ndo size yangu kiukweli. Ya, lakini mimi movie nilikuwa nishaacha kabisa.
Mfumo gani wa zamani ambao ulikuwa haukuvutii wewe kuendelea kufanya kazi?
Picha sauti.
Okay.
Ya, picha sauti. Unakuta mtu hata anakuambia njoo shoot movie yangu alafu anakuwekea simu ndo inachukua sound. Not serious. Yeah.
Bwana, sasa hivi watu wako serious sana, tunaona project kubwa sana zinatoka, tamthilia kubwa sana. Shida ni nini wewe ulikuwa unakufanya usiku?
Niko kwenye wimbi ya Johari ya DStv na pia naingia katika tamthilia mpya Soon as Possible ya Azizi. Ya, na watu wengi wanajiuliza bwana Niva vipi, Niva vipi, Niva vipi, lakini nashukuru Mungu tayari mimi tayari niko na Azizi na soon as possible tunaingia kushoot hapo. Na ndio maana Azizi ambaye Niva kidogo upungue. Tambi ile kidogo nimeliondoa kupitia gym na diet kidogo.
Bwana, kwenye usiku wa za
Bana Niva, kuna kitu kimoja hivi naona wasanii wengi wanalalamika, hasa wasanii wa filamu. Wanasema producers wanachukua pesa nyingi sana kwenye hizi platform kama DStv, Azam TV.
waigizaji wa kwenye tasnia yeah.
Wanachukua let's say milioni 100, alafu msanii anakuja kulipwa milioni 5. Anacheza mwanzo wa tamthilia hadi mwisho wa tamthilia.
Je, anacheza peke yake?
Hii
Sababu hata mtu kigua milioni 100, nyinyi mnakuwa karibia watu 30. Ile milioni 100 unagawanya mara 30. Bado production, bado chakula, bado nauli, bado kambi, bado umeme.
Kwanza tunashukuru sana.
Unafikiri ile milioni 100 anagawa producer ndo anachukua yeye peke yake? Au anataka logo wewe?
Hasa watu wanalalamika, wanaona kama wananyonywa, wanaibiwa na nini.
Hamna mtu anayenyonywa. Vitu vingine watu kama mnaonea vile, hamna mtu anayenyonywa bro. Kwa sababu hata kulipwa milioni 100 sasa hivi ukinegewa milioni 100 tulipe sisi wasanii 30, unalipa kwa watu wangapi? Katika hiyo 100 unamlipa kila mtu begani begani. Haya, unamegewa 100. Toa milioni 5 5 kwa wasanii 30.
Usiku wa tuzo za filamu kwenu nyinyi waigizaji, tutegemee nini kwako Beka?
Toa production. Toa usafiri. Toa kambi, toa chakula, toa location, toa vitu vidogo vidogo vya location, toa vitu ambavyo unakodi location. Unadhani 100 ni hela nzuri? Hela ndogo tu. Bado tu producer maskini Mungu apate kitu.
Sa
Yeah, sio kwa sababu umelipa milioni 100, umelipa milioni 5, unacheza peke yako hiyo tamthilia. Kuna watu wa sound, kuna watu wa makeup.
kuna makameramani. Nakuelewa Niva, sio kama sikuelewi.
Oya, sasa watu wengine hawaelewi hizo.
Maneno yalikuwa ni mengi kule
Mtu anachukua akachukua milioni 100 basi. Not fair.
Niva, kuna msanii sitaki kumtaja jina.
mpoteza
My brother, kuna msanii sitaki kumtaja jina, lakini kuna msanii alikuwa kwenye interview akaulizwa mmoja kati ya wasanii waliofeli, akawa anamzungumzia Niva.
imekaje kwa wewe kama
Niva kafeli na nini. Tukamwona pia ndugu yako Juma, kuna kipindi fulani hivi hapa katikati alisema kuna namna fulani alikublandi sana ukaacha kublandika.
watu tu wanaongea.
Niva, story ambazo tunasikia kwa wasanii wenzio, kwa sababu lazima tuwaamini, kwa sababu ni watu ambao wamekaa na wewe sana. Hizi issue ni kweli?
Sasa mtu asipokuzungumzia wewe, nimefeli. Yeye kafaulu. Kama Duma anavyosema kwamba sio ni brand.
Hii mbona haendi? Ajibrand yeye kwanza.
Producer wa tamthilia fundi.
Haya, imeenda wapi?
Shachukua hela zake.
Imeenda wapi? Kwenye fundi msanii gani ametoka kupitia fundi? Nitajie kwamba msanii fulani ametoka kupitia fundi. Sasa mimi naenda nikafeli. Mimi nimemtoa Gabo, nimemtoa Faidi Uwezo, nimemtoa nani huyu
Nafahamu kabisa kwamba zamani mlikuwa mnaandaa movie ambayo unakuta masaa mawili, lakini sasa hivi unakuta dakika 30, 20 ngapi.
yangu huyu ambaye alikuwa kapotea akarudi sasa hivi. Nani huyu? Kunya. Kwa Musabanzi. Haya, nimemtoa bodi kazi nyingi.
Hii labda kwako unaionaje?
Nimemtoa Mteze. Sasa mimi naenda nikafeli. Haya, nimemtoa Vanessa. Sasa hivi ninamsimamia Halima. Haya, nimemtoa Mkojani.
Fanya kama lisali moja au
Mimi nimefeli. Pole. Na leo tuzo Kivile tunachukua kwa sababu hamna hata mtoto aliingiza ile nani. Sasa yeye kamtoa nani? Kwa hiyo mtu akisema amefeli, mwambie bado kuna posta huku. Alafu upande wa pili kuna Kigamboni. Kuna Magogoni. Yes.
Yote ni kazi.
Kuna baadhi ya wasanii wanaosema Niva ni msanii mzuri sana, ni mwandishi mzuri sana.
Kwenye ma JB wakina JC Makupa hauonekani, kwa nini haupo kwenye Huba?
Amefanya hii kazi kwenye industry kwa miaka mingi sana. Kwa madai yao, alafu Niva kabisa kaendekeza pombe na wanawake. Kwa nini?
Kwa sababu pombe na wanawake ndo kila kitu bro. Wanataka niliwe mimi? Wanataka niliwe mimi? Mimi nikipata nafasi ya kufumua nafumua bro.
Atukumbuke mtu kwenye
kama maisha.
Zikomo
maendeleo.
Maendeleo ni private yangu.
ni Zambia na tumeshinda.
Mimi na watoto 8 sasa hivi.
Kuna
Wao wana watoto wangapi?
Sasa kwenye uigizaji ambao unaiona ambayo sasa hivi kwamba ina changamoto kubwa sana ambayo inakwamisha tasnia nzima ya Bongo Movie.
Nafasi ya kufumua fumua brother. Fumua. Haya mashamba yetu yalime barabara. Ukipata nafasi ya kuyalima yalime. Ukipata nafasi ya kula bia, kula bia. Kwa sababu tunapoenda huko Mungu hatujui kuna vitu gani. Kwa hiyo si nini. Ukipata nafasi mwanamke akisema na mimba yako wewe chukua tu. Si ushapatembea naye? Chukua. Mi bro, napenda sana wanawake na napenda sana mapenzi. Napenda sana kusex.
Ndio kitu ambacho kimekufanya usiwe na maendeleo.
Napenda. Maendeleo ya kwangu mimi, oh mpaka lazima maendeleo nini?
Tasnia kitambo sana.
Kwa gari ninayo, nyumba ninayo, watoto ninao, na bado naendelea kupendwa.
Mimi ni miongoni mwa
Sasa maendeleo gani? Nijenge mbinguni?
girlfriend. Kipindi cha wiki Mona Lisa anaitwa Zuena, ulikuwa mule ndani.
Ndio mademu watu wanakuja. Siku mwema bro.
Kwa upande wangu nilitamani kuweza
Bana, behind the camera niko na mwanangu ambaye anafanya tena Leo Good Shine Not 7.
na wasanii wengi ambao
Bwana, nikukumbushe tu, ukiniangalia muonekano wangu kuanzia juu hadi chini, nodi chukua watu waone.
kusema kazi huyo, maana yake ni kwamba tayari wamefanya kazi kubwa sana chini.
Nimevalishwa na Sharobaro wa Instagram kutokea Magomeni Kanisani. Ukienda Magomeni Kanisani, ukiangalia upande wa kushoto, utakuta duka kubwa sana limeandikwa Sharobaro Outfit.
Huko sana
Ukifika tu mule, mwambie muuzaji yoyote utakuta.
zao kwenye mitandao ya kijamii, lakini wewe pia
Kama umemkuta Biban, kama umemkuta tajiri mwenyewe, unahitaji nguo, alikuwa amevaa Kendi Kalisa kwenye event fulani fulani, utapatiwa kwa bei rahisi.
kae kwenye category.